Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Wananchi, naona mapema sana.
Ya, tuko mapema kabisa tena kwa afya tele na shangwe kubwa.
Uko poa lakini afya iko njema.
Vizuri mno. Namshukuru Mungu, yani tuko sawa.
Mbio ni ndefu hapa.
Yani vibaya mno, yani nimejiandaa hapa nilipo, nimekula supu yangu asubuhi kwanza ili nijisikie njaa, yani niko fiti.
Nyie na supu tena.
Yani sisi kama kawaida, sisi lazima yani pete na kidole damu damu.
Supu na Yanga, pete na kidole. Wanasema mnakula vibudu eti.
Sio vibudu. Yani sio Tanzania tuseme timu zote barani Afrika ni timu ambayo ya kwanza ni Da Yanga Africa.
Ndio.
Kwanza ni timu ambayo imechukua makombe matano mfululizo.
Msimu huu.
Msimu huu tumechukua Toyota Cup, sawa.
Ndio. Ndio.
Tumechukua Ngao ya Jamii, sawa.
Ndio.
Tumechukua Muungano, tumechukua Ligi Kuu na tumechukua CRDB jana.
Ndio. Mmechukua CRDB.
Kwa hiyo ni timu pekee yenye makombe mengi na imechukua kwa mfululizo Da Yanga Africa.
Ndio.
Yeah.
Na nasikia vituo vyenu vitatu vimenipa maswali.
Ya, ni vituo ambavyo ni vizuri.
Yaani vituo ambavyo mmeenda kusimama.
Tunavyosimama vile ni vituo vizuri. Ni lazima kwa sababu vile vituo kidogo vina madansi yale. Kwa hivyo sasa sehemu yote dereva anapofikia eneo lile lenye madansi dansi kidogo lazima asimame.
Lazima asimame. Yaani iliwapa shida ile.
Ila hata yani lazima usalama uwepo kidogo.
Nikumbushe
Tuko Ilala Boma sokoni.
pale sokoni.
Sokoni pale. Pale kuna jengo moja liko mkono wa shoto limeandikwa NFF kitu kama hiko. Tuko pale kidogo.
Ila pale ni bodi ya ligi pale.
Ndio nyumbani pale. Sasa si pale wale.
Mnaenda kuwaonesha makombe.
Pale nyumbani lazima tukamsalimie mama pale.
Kumbe
Tukatoka pale tuko Karume pale.
Karume pale pale.
Karume pale pale tuko Karume pale pale.
TFF pale wenye mamlaka yao.
Mjamaa baba yuko kushoto pale, kulia pale lazima tumpe hai.
Mkitoka hapo
Tukatoka hapo kama kawaida, ile njia yetu ya kuelekea Jangwani lazima tupite pale kwa mjamaa msalaba, wale jamaa msalaba mwekundu wale.
wale wapa ubingwa.
Wenye alama ya danger.
Alama nini?
Ya danger.
Pale ndo msalaba mwekundu.
Ile ni alama ya danger. Sehemu yoyote unakotembea ukikuta kuna alama nyekundu umewekewa nyekundu na nyeupe, ujue eneo hilo hatarishi. Kwa hiyo eneo lile ni eneo hatarishi kwa sababu tunafika eneo lile lina alama nyekundu na nyeupe. Lazima kwanza tukae kidogo hata masaa mawili matatu ili kuangalia njia iko salama ili tusije tukaingia kwenye shimo.
Sawa, paredi mnafanya nyinyi, lakini wana wenzenu naye kama vile wanajipanga sasa upya. Namna ambavyo mmemaliza msimu huu, makombe matano si haba, ni jambo kubwa sana ambalo Young Africa mnamaliza nalo msimu. Mnauona ushindani kiasi gani msimu ujao kwa namna ambavyo mmewatazama watani wenu kwanza?
Kiukweli kabisa, unajua mashindano ni mazuri sana. Cha kwanza kabisa mimi sio kama naipongeza Simba. Mimi nazipongeza timu zote 14 zilizoshiriki ligi kuu mwaka huu, ambazo ni timu ambazo zimetupa hamasa. Unajua kama umefuatilia mechi za Yanga na katika msimu ambao Yanga wamechukua pointi 3 ngumu msimu huu, kila mechi Yanga ikikutana nayo inakuwa kama nini? Ni fainali.
Zilikuwa ngumu?
Vibaya mno.
Licha ya kuambiwa kama nyinyi ndio mlikuwa mnataka matokeo yaweje.
Yani ni ngumu mno. Yani ni pointi 3 ambazo unaziona Yanga wamezipatia kwa jasho. Mashabiki tumesafiri, tumeenda kila sehemu, tumetumia jitihada zetu, umeona, ili timu ifanyeje? Ifikie level. Umeona. Pia tunawashauri wenzetu Simba kwa sababu Simba wenzetu wao kila mwaka wanasema wanajenga timu. Yaani wao kila mwaka wanajenga timu na hapa
Si uliona lakini walivunja timu nzima.
sasa na mwakani nao utakuja kushangaa na kwambia wanajenga timu. Sisi kama kawaida wakajichanganya, sisi tunaweza tukawapiga hata mara 10 mfululizo.
Mara 10 mfululizo makombe, mara 10 mfululizo mnawafunga.
Kwanza vipigo, kwanza sasa hivi ujue tushamlamba 5 mfululizo sasa hivi kama kono la nyani vile vile, yani vile vile tumewakilisha kono la nyani lile.
Mara 5.
5 ile ile.
Sawa bwana.
Kono la nyani lile lile linaendelea kusogeza.
Kwa mara 10 mfululizo.
Yaani wajichanganye tu, anakula hata mara 10 mfululizo.
Sawa bwana, tusubiri paredi.
Amina sana.